Ndugu zangu wapendwa, nataka niweze kuchukua nafasi hii kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Amani za Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi. Natumai ya kwamba mumejaliwa kuweza kupata siku ingine kama vile ambavyo tumejaliwa, na si kwa ajili ya neema zetu tu ama kwa ajili ya uwezo wetu, ni kwa sababu ya neema za Mungu na uwezo wa Mungu juu ya maisha yetu. Natumai mnajionea namna ambavyo dunia ipo na kile ambacho kinaendelea. Kwa kweli tunapoona siku ingine tena, basi tunahitajika kumshukuru Mungu kwa sababu ametuneemesha, ametusaidia, ametuhurumia sana na akatujalia kuona siku nyingine. Na siku yoyote ambaye utaweza kujaliwa kuiona, lazima uweze kujiuliza Mungu amekusudia nini kwa maisha yako. Maana kama kuna maisha ambaye Mungu anataka usije ukayapoteza, ni maisha ya milele ambayo unahitajika kuyaandaa wakati uko hai katika ulimwengu huu, ambao ulimwengu huu tuko na siku chache za kuishi hapa duniani. Na Mungu kwa sababu anataka tumjue na tumfahamu na tujiandae kwa ajili ya kukaanisha na yeye wakati atakaporudi, basi ndipo akatuachia maandiko. Maandiko haya aliyotuachia, alituachia ili yaweze kutuongoza, na yakituongoza yatupeleke kwenye njia ya kweli ya uzima. Lakini Mungu aliweza kuwatumia manabii wakati alipokuwa anayaandika maandiko matakatifu, na manabii wakawa wametabiri mambo yajayo, mambo yajayo. Mengine walioyaandika yametimia na mengine walioandika bado hayajatimia. Kwa hivyo kuna ujumbe ambao ni ujumbe maalum tunahitajika tuweze kuangalia ndani ya maandiko, kwa sababu ni ujumbe wa wakati wa sasa, ama ni unabii wa wakati wa sasa. Hatuwezi leo kuchunguza maandiko hata ya kwamba yamemtabiri Masihi kuzaliwa, kwa sababu maandiko yaliyomtabiri Masihi kuzaliwa ni maandiko yaliyotimia tena kwa utaratibu sana. Manabii waliotabiri walitabiri namna atakavyozaliwa, atajulikanaje ni Masihi. Na basi wale waliokuwa zama zile wakati alipozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, watu walimfahamu na wakasema, tumemuona yule ambaye alitabiriwa na manabii. Naye Yesu wakati alipokuwa anatembea alisema ya kwamba nimetabiriwa na nabii Musa, nimetabiriwa na nabii Isaya na manabii. Kwa hivyo unabii ule, unabii ulitimia, na namna unabii ulivyotimia, basi ndivyo unabii utakavyotimia hata wa wakati wetu huu. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anaongea, aliweza kuzungumzia kuhusu nyakati za mwisho ama mwisho wa dunia, na amezungumzia katika mazingira tofauti tofauti. Mengine amezungumza kwa mifano na mengine amezungumza wazi wazi. Sasa kitu ambacho tunahitajika kujua ni namna ambavyo manabii walivyotabiri nyakati za mwisho, na tutakapokuwa wenye kuchunguza unabii ule, tutakuwa watu ambao wameamka usingizi na wakajua ya kwamba wanaishi katika wakati upi. Maana kuna watu ambao bado hawajajua wanaishi katika wakati upi, na ndivyo unaona ya kwamba wamezama katika shughuli zao za kila siku, hawana nafasi ya Mungu. Wengine wanatafuta utajiri, wanashindana ni nani atakayekuwa na pesa nyingi kwenye akaunti zao, lakini wanasahau ya kwamba hizo pesa ambazo wanajikusanyia katika mabenki, kuna wakati utafika watapoteza barabarani, zikiwa haziwezi kununua wala haziwezi zikauza, maana unabii huo utatimia. Kwa hivyo kitu ambaye watu wa Mungu wanafaa kufanya ni kuchangamka na kujua ya kwamba wokovu wao uko karibu kuliko walipoanza kuamini. Kwa hivyo mimi siku ya leo, asubuhi ya leo, nimeona ni vizuri tuweze kuangalia tunaishi katika nyakati gani, na hatutaweza kutumia akili zetu tu, bali tutaweza kuangalia unabii wa Biblia Pale kuna mahali ambapo nimeproject picha fulani ambayo ningetaka mtu ambaye anatuchukulia video aweze kutuangalishia katika hiyo picha, na ninataka niweze kukuonyesha ya kwamba ile picha inaonyesha ya kwamba saa i karibu. Saa i karibu. Ni ya kwamba kile ambacho kinaendelea, wapendwa, na namna ambavyo dunia hii sasa inavyoonekana, kwa kweli kwa mtu ambaye amesoma maandiko hafai tena kuelezewa tunaishi katika nyakati za mwisho. Yaani saa ya Mungu, katika saa ya Mungu siwezi nikaelezea ni kiasi gani ambayo imebakisha mchare moja kwa ajili ya tarubeta ama kusikia mwana wa Mungu amefunuliwa mawinguni. Kwa hivyo, wapendwa wasikilizaji, lazima tukubali kuyachunguza manabii, maana injili ya Kristo bila unabii, nataka nikwambie, hautaweza kuelewa ni kitu gani kinachoendelea. Sasa basi, tunaweza tukaangalia unabii, na unabii tunaweza tukauangalia katika mazingira mbalimbali ama katika matukio mbalimbali. Tunapozungumzia wakati Yesu alipokuwa hapa duniani alitoa unabii. Manabii ambao walikuwa kabla yake walikuwa wametoa unabii. Yeremia alitoa unabii, Ezekieli alitoa unabii, Danieli alitoa unabii, Malaki alitoa unabii, na Yesu mwenyewe alitoa unabii unaohusiana na nyakati za mwisho. Na alipokuwa anazungumza, nataka niweze kumnukuu katika Mathayo 24 mstari wake ni wa 37 pale. Utapata ya kwamba alipokuwa anaelezea unabii wake aliurudisha katika wakati wa Nuhu. Akasema wakati wa Nuhu watu walikuwa wakioa na kuolewa, wakinunua na kuuza. Yaani walikuwa wamechukuliwa na maisha ya ulimwengu, hawakuweza kufahamu siku ambayo mvua itakaponyesha. Maana Nuhu alihubiri, lakini watu ambaye alikuwa anawahubiria walikuwa ni watu bububu. Hawa watu bububu ina maana ya kwamba walikuwa wamechukuliwa na anasa za dunia, walikuwa wamechukuliwa na shughuli za ulimwengu, hawakuwa na nafasi ya kuangalia matukio na nyakati wanazoishi. Maana Mungu alikuwa ametangaza kupitia kwa mtumishi wake Nuhu ya kwamba nimewapea siku 120, yani tunaweza sema kipindi cha neema. Kipindi cha neema walichokuwa wamepewa ni cha miaka 120. Na sisi pia tuna kipindi chetu cha neema ambaye ni miaka kadhaa wa kadhaa, ambaye unabii unatimiza ya kwamba wakati ambapo tutakapokuwa tumeona vitu ama matokeo fulani fulani, basi hapo ndipo tutajua ya kwamba wokovu wetu umekaribia. Yesu alisema ya kwamba kutatokea na manabii wa uongo na watakuwa wanafanya ishara kubwa na watapoteza wengi. Sijui leo ni nani ambaye anaweza akasimama akasema manabii wa uongo bado tunawagoja, hawajatimia ama hawajakuja. Kila mmoja ambaye anaishi duniani, ambaye si kipofu, ambaye si wazimu, ni mtu aliye na akili zake timamu, lazima atajua ya kwamba tunaishi katika nyakati ambazo ni za mwisho. Yesu alisema ya kwamba hali itaweza kujirudia. Hali itaweza kujirudia katika kama hali ambayo ilikuwa ni hali ya wakati wa Nuhu. Na wakati wa Nuhu dunia pamoja na watu wa Mungu walioana. Na sasa utakapoangalia kanisa na dunia ama kanisa na serikali, hautaweza kutofautisha kanisa na serikali kwa wakati huu, maana kanisa na serikali wameoana. Na ndio naona sasa serikali hata ndio inayeamua ya kanisa, sio kanisa iamue ya serikali. Hapana, saa hii ni serikali inaamulia kanisa, wakati ambapo Mungu anasema mnyama huyo, wakati ambapo wanasema mnyama ni mfano wa serikali, kiti ambacho amekalia. Ningeomba kama itawezekana niweze kusoma Biblia. Nimesahau mahali Biblia, nimekuwa sina Biblia, lakini wacha niweze kuangalia kama iko hapa. Biblia yangu iko hapa, ambayo nataka tuweze kusoma. Nataka usikilize vizuri tu. Inasema hivi: Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vireba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu. Wacha niweze kuona kama naweza kupata picha kama hiyo kamili hapa, alafu nikuwekee ndio ninaposoma uweze kuona kabisa namna ambavyo Biblia inavyozungumza. Wacha niweze kukuwekea picha hiyo, alafu nisome andiko hili, na natumai ya kwamba tutaweza kuenda kwa pamoja, na namna ambavyo tutaweza kuenda kwa pamoja utaweza kubarikiwa na tutabarikiwa pamoja tukiwa wote. Na kitu ambaye nataka niwajulishe ni ya kwamba tunahitajika kujua tunaishi katika nyakati gani. Tunahitajika kujua ni nyakati zipi ambazo tunaishi. Basi wacha niweze kuweka hiyo picha ambayo tunayoizungumzia. Na wacha niweze kuiangalia kama ninaweza kuipata. Aha. Ni ya kwamba huyu mnyama aliyeonekana na nabii Yohana amezungumzia kuhusu mnyama aliyemuona. Ninataka nikujulishe ya kwamba tunahitajika tujue nyakati tunazoishi, ambazo tunaishi ni nyakati ambazo tunahitajika kujua ya kwamba ni kubaya, ni kubaya mno, na hakuna wengi wanaoona. Watu wengi ambao wanadhaniwa ndio watakayeona, basi ndio hawawezi wakaona. Wale ambao wanadhaniwa wataona, basi wanapatikana tena hawaoni tena. Andiko letu tunaendelea kulisoma ambalo linasema ya kwamba kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Mnyama aliyeonwa sio mimi nilimuona, Yohana ndiye aliyemuona. Sio wewe uliyemuona, Yohana ndiye aliyeona. Na alionyeshwa na nani? Na Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ndiye aliyemuonyesha. Na namna Yesu alivyomuonyesha, kuna vitu kadhaa ambavyo nataka niweze kuziangalia hapa ambazo naona kana kwamba zilikuwa mbali kidogo, na nitazipata tu. Kwa hivyo wapendwa, kitu ambacho nataka nikujulishe ni ya kwamba tunahitajika tuweze kujua tunaishi katika nyakati zipi. Wewe unahitajika ujue ya kwamba unaishi katika nyakati zipi, nyakati zipi ambazo tunazoishi, ambazo kila mtu ataweza kuchangamka na kujua ya kwamba tunaishi katika nyakati za hatari. Tunaishi katika nyakati za hatari ambazo kila mtu anafaa kuamka katika usingizi, kwa maana wokovu wetu umekaribia. Basi wacha tusome, kwa sababu naona picha yenyewe ni kama nimeikosa. Ni ya kwamba yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Hapo ndipo nataka nisungumzie. Yohana wakati alipoona, anasema ya kwamba aliona mnyama huyu, na mnyama huyu alipomuona ni mnyama alikuwa amepewa uwezo mwingi na kiti chake cha enzi ambacho anakikalia amepewa na yule joka. Sasa huyu mnyama amepewa uwezo wake mwingi aliyo nao, amepewa na nani? Na yule joka. Joka tunamjua ya kwamba joka ni nani? Joka tunamjua ya kwamba joka ni shetani.
Na kama tunajua ya kwamba joka ni shetani, na huyu mnyama ambaye Yohana alimuona basi ni nani? Huyu mnyama kwa mujibu wa Biblia, wanyama wako wengi ambao nataka tuweze kuwaangalia. Wacha niweze kuwaweka sasa hapa, ndio sasa tujue ni nini ambacho Yohana alichokuwa anakizungumzia. Yohana alikuwa anazungumzia nini wakati ameonyeshwa mnyama? Wakati alipoonyeshwa mnyama alikuwa anazungumzia nini? Hebu nikuonyeshe brother, hebu nikuonyeshe dada yangu, ili unapokaa katika ulimwengu huu ujue ya kwamba wewe ni msafiri tu. Wewe ni mtu ambaye unaishi katika kinywa cha simba ambaye anajaribu anatafuta namna ya kukurarua akumalize. Hapa nataka uweze kuangalia, hawa ni wanyama walio ndani ya Biblia. Hii si Qur'ani. Hii si Qur'ani. Hawa ni wanyama walio ndani ya Biblia. Wanyama hawa walio ndani ya Biblia wana maana yake, na maana yake lazima kila Mkristo aweze kuelewa. Na kama wewe ni Mkristo usioelewa maana ya wanyama hawa, basi ndio unaona serikali na kanisa zimeoana na hakuna mtu anaona hatari yake. Hatari ambayo iko ni kubwa sana. Hatari iliyoko ni kubwa sana, kwa sababu kanisa linaongozwa na serikali. Serikali ina maamuzi ambayo inaamulia kanisa. Ndugu zangu, hiyo ni hatari. Kwa nini? Kwa sababu ya yale ambayo nataka nikujulishe. Tumesoma, usisahau, tumesoma Ufunuo wa Yohana 13 na ninataka nirudie tena ndio uelewe. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo wake mwingi. Sasa mimi nawauliza ndugu zangu wapendwa katika ulimwengu, maana nitaweza kuwa nazungumza na watu wa ulimwengu mzima wanaoelewa lugha ya Kiswahili. Ninataka nikujulishe ya kwamba huyu mnyama ambaye Yohana aliyemuona, na Yohana anasema kiti ambacho amekalia amepewa na yule joka. Basi huyu mnyama akiongoza kanisa, wewe unaona kanisa itakuwa inaenda mbinguni ama kanisa itakuwa inaenda jehanamu? Na kama amekalia kiti cha enzi cha shetani, maamuzi atakayekuwa anayatoa ni maamuzi ya kumtukana Mungu ama ni maamuzi ya kumusifu Mungu? Ameonekana Yohana anasema alikuwa amejaa majina ya makufuru. Kwa hivyo ana majina ya kumtukana Mungu. Sasa yule aliye na majina ya kumtukana Mungu tena akaongoza kanisa la Mungu, watu ambao wanadai wanaenda mbinguni wanaongozwa na serikali ambayo inaongozwa na shetani. Wewe unataka kuniambia itaamua nini? Naomba usikilize. Hii ni kitabu ambacho kinaitwa kitabu cha Danieli. Hizi picha zinazungumzia kitabu cha Danieli. Naomba niweze kusimama hapa, pengine kidogo inaweza ikawa nzuri kabisa nitakapokuwa ninaongea nikiwa hapa. Hapa pengine unaniona vizuri, na kama unaniona vizuri nataka tuende sawasawa na haya maneno. Hii ni kitabu cha Danieli 2 na hiki ni kitabu cha Danieli 7. Danieli 2 inazungumzia ndoto ya Nebukadneza, ambaye ndoto ya Nebukadneza inazungumzia serikali zitakazokuja kuanzia wakati wa Nebukadneza. Serikali ya kwanza ilikuwa ni Babiloni. Babylon, serikali itakayotawala dunia. Serikali ya pili ilikuwa inafananishwa na kifua, ambayo ilikuwa ni Wamedi na Wajemi. Na serikali ya tatu ilikuwa ni serikali inaitwa ya Greece ama Wayunani kwa Kiswahili. Na serikali ya nne inafananishwa na miguu ya chuma ambayo ilikuwa inaitwa Roma, Roman Empire. Na serikali ya mwisho kabisa kabisa kufunga historia ya dunia ni Roma iliyogawanyika, tunaweza kusema Europa Ama mataifa saba yanayoongoza dunia kwa saa hii. Na sasa wakati Yohana anaonyeshwa kule kwenye kitabu cha Ufunuo, anazungumzia hapa chini ambapo kuna serikali ambayo imeunganisha ibada zote na ikaweka ikiwa ibada moja. Na sasa vile ambavyo tunaelekea ni dunia yote inatakikana iwekwe kwenye ibada moja. Katika msimu huu wa corona, mimi nakujulisha ya kwamba ibada itarudi kuwa moja na haitaongozwa na Mungu, itaongozwa na mnyama ambaye Yohana alimuona amekalia kiti cha joka na amejaa majina ya makufuru. Wapendwa, sasa wewe wakati unapokuwa unasikiliza taarifa za habari na ukasikiliza maamuzi ya serikali, usije ukaamua kufuata hiyo kwa moja kwa moja, kwa sababu lazima uweze kurudi kwenye Biblia ukaangalia maamuzi ya serikali yameenda sawa na mapenzi ya Mungu ama yameenda kinyume na Mungu. Hapo ndipo utakapojua wewe ni wa mbinguni ama wewe ni wa duniani. Wakati wa Nebukadneza alipoonyeshwa sanamu hii, kumbuka ya kwamba alikuja akatengeneza sanamu moja, na sanamu moja hii ambayo ilikuwa ya sanamu alikuwa anawaagizia watu waiabudu. Lakini katika Babeli kulikuwa na vijana wanne, Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Hawakukubali kuinamia sanamu, maana ibada hiyo ilikuwa ibada kinyume na Mungu. Sasa wakati serikali itakapoleta ibada kinyume na Mungu, basi watu wa Mungu lazima watakataa. Lakini watu ambao wameoana na dunia, wameoana na serikali, basi watakuwa serikali ikisema ngwe, wanasema haleluya. Si Mungu ameongea, ni serikali, na serikali yenyewe imeongea kinyume na Mungu. Tunaelewana eh? Sasa tunapokuja katika Danieli 7 tunapata unabii huu wa Danieli 2 unajirudia katika Danieli 7, lakini katika hali ya ufafanuzi zaidi, kwa sababu Danieli aliona wanyama hawa wakiwa wanyama wanne. Wa kwanza alikuwa kama simba, na wa pili alikuwa kama dubu, na watatu alikuwa kama chui, na wa nne alikuwa mnyama wa kutisha ambaye alikuwa na meno ya chuma na alikuwa na pembe 10. Na Danieli anasema alipoangalia pembe zake 10, aliona pembe ndogo imetokea. Na wakati pembe ndogo ilipotokea ikang'oa pembe tatu. Na hiyo pembe wakati ilipotokea ilikuwa na mdomo na ilikuwa na macho kama ya mwanadamu, lakini haikuwa na masikio. Na mdomo ambao ilikuwa naye ilikuwa inaongea maneno makuu, maneno ya kumtukana Mungu. Sasa ninaomba usikilize. Hapa tumeona simba, tukaona dubu, tukaona chui na tukaona mnyama mwenye pembe 10. Sasa sikiliza Yohana anasemaje? Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10. Unaona pembe 10 ndio hizi hapa. Mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru. Yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui. Ndio hii chui. Alikuwa na ibada ya Wayunani. Alikuwa na ibada ya Wayunani. Tuendelee. Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na alikuwa bado na miguu ya dubu. Ndio hii Danieli aliona. Na kichwa chake kichwa kama cha simba. Ndio hii simba hapa. Ehe. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi. Kwa hivyo Yohana aliona serikali moja ambayo imeunganisha ibada zote hizi: ibada ya Babeli, ibada ya Wamedi, ibada ya Wayunani na ibada ya Roma. Sasa huyu ni Babeli, huyu ni Medo-Persia, huyu ni Myunani, huyu ni Mromi aliyegawanyika mataifa 10, na baadaye taifa tatu zikang'olewa, zikabaki taifa 7 ambazo saa hii tunaita G7. Tunaita G7. Sasa hapa Danieli alipoona hapa alisema watu wa Mungu watateswa. Watu wa Mungu watateswa kwa sababu hawa hawataongozwa na Mungu, wataongozwa na shetani kupiga vita ibada ya Mungu. Na sasa vile unavyoona saa hii kama ibada ya Mungu haijapigwa vita, labda ukuwe unakaa msitu ama kwenye shimo.
Na kama leo kanisa imekubaliana na uamuzi wa kupiga ibada ya Mungu vita, basi kanisa na serikali zimeoana. Kanisa na serikali zimeoana. Sasa serikali imekuwa ndio mkubwa wa kanisa. Sasa kanisa hata vile mtakavyoenda, basi serikali ndiyo itakavyoamua. Iseme ya kwamba kanisani mtakuwa mnaenda masaa 2. Kwa sababu gani? Ya corona. Lakini swali ni je, kwa hii masaa 2 ndio corona haitakuwa imeingia kanisa? Wewe unaona corona hapo kweli? Sijasema corona hakuna. Sijasema corona hakuna. Corona hata kama iko, na kama iko, basi tunaweza tukajiuliza. Tunaona katika masoko watu wanaingia kwa soko, wengine wanaingia na barakoa, wengine wanaingia kama wana sanitize. Kwa nini kanisa isiwekwe sheria hiyo hiyo ambayo iko kwa hoteli? Kwa nini kanisa isiwekwe sheria hiyo hiyo ambayo iko kwa soko? Lakini kanisa kwa saa hii lazima serikali ikae na ichague watu wa serikali, alafu watu wa dini wakuje wawekewe sheria pale na serikali. Na serikali ya Kenya haiwezi ikajiongoza. Mimi nataka nikwambie, serikali ya Kenya haiwezi ikajiongoza, lakini Danieli pamoja na Yohana walimuona mnyama wa nne akiitwa Roman Empire aliyeunganisha serikali na dini katika kitu kimoja. Kwa hivyo akawa kiongozi wa serikali na kiongozi wa dini akawa ni yule yule mmoja. Wacha nikuonyeshe kitu fulani hapa msikilizaji. Wacha nikuonyeshe. Mimi nimeamua niseme kitu vitu hadharani kenye kitafanyika mimi kinifanyikie, kwa sababu sitakuwa wa kwanza. Waliokuwa wanakubali kusema ukweli bayana ni ya kwamba serikali iliwafunga jela na baadaye ikamalizia kuwaua. Lakini leo tuko na watu ambao hawataki kufungwa kwa jela ya serikali inaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hawako tayari kuuawa na serikali ambayo iko kinyume na Mungu. Hebu sikia. Nataka nikuonyeshe kitu fulani hapa. Hapa Yohana anasema ya kwamba, Danieli anasema nilipoona zile pembe 10, niliona pembe ndogo imetokea, na pembe ndogo hii ilikuwa na mdomo ulikuwa unamtukana Mungu. Sasa hii ni serikali ambayo mpaka wa leo inamtukana Mungu, lakini viongozi wa kanisa wameungana pamoja na serikali hii kwa kumtukana Mungu. Kwa kumtukana Mungu wameungana. Na Yesu akasema kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa kurudi kwangu. Maana watu wa Mungu pamoja na dunia walioana, watu wa kanisa pamoja na dunia wameoana. Sasa leo ukipata ya kwamba mtu ambaye ni wa kanisa akaenda kinyume na maamuzi ya serikali, basi anajua ya kwamba jioni atakujiwa na pingu. Kwa sababu gani? Ameenda kinyume na maamuzi ya serikali. Lakini kwa nini waliotangulia waliuawa? Kwa nini akina Paulo waliuawa? Kwa nini kanisa la mitume waliuawa? Kwa sababu hawangeweza kumtukana Mungu pamoja na serikali. Kama leo kanisa la mitume linaweza likatokea tena, basi mateso yataanza upya, yataanza upya. Lakini kwa nini saa hii hakuna mateso? Ni kwa sababu serikali na kanisa la leo wameoana, wanaongea kitu moja. Wapendwa, hakuna atakayepinga, na kama kuna yule amepinga, nionyesheni. Nionyesheni mmoja katika jumla ya dunia nzima, mambo yote ambayo yameamuliwa na serikali kuhusu kugandamiza ibada ya Mungu, ni nani anayeongea? Kama hatuko nyakati za mwisho, tunaishi katika nyakati gani? Amka katika usingizi mpendwa. Ni ya kwamba Danieli aliona serikali hii ikimtukana Mungu, na anasema ya kwamba hii serikali hii ambayo ilikuwa inaitwa Roma, ambayo ilikuwa inaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kanisa la Mungu ambaye lilikuwa hapa, kanisa la Mungu ambaye lilikuwa hapa lilipitia mateso mpaka likaamua kukimbilia milimani kujificha. Walikuwa wanawindwa kama swala. Sasa swali ni je, kama hawa walikuwa wanawindwa kama swala, kama hawa watu wa Mungu walikuwa wanatafutwa kama swala, ni kwa sababu gani walikuwa wanatafutwa? Kwa sababu walikuwa wanaenda kinyume na serikali. Serikali ilikuwa inagandamiza ibada ya Mungu, lakini wao wakaenda kinyume na hiyo. Hebu sikiliza hapa. Hebu tujaribu kuweka video fulani hapa ambayo itaweza kutuonyesha ni nini ambacho kitakachojirudia na kinaendelea kujirudia Watu wa Mungu, acha niwaambie, tunaishi katika nyakati ambazo watu wa Mungu wanakuja kuteswa. Watu wa Mungu watakuja kuteswa kwa sababu ya kupingana na maamuzi mabaya ya serikali. Maamuzi mabaya ya serikali. Si kila kitu ambaye serikali itasema useme ndio. Inafika mahali ya kwamba uende hata kwa jela kwa sababu ya kusimama na ukweli. Uende hata jela kwa sababu ya kusimama katika ukweli. Lakini ni wangapi ambao leo wanaweza kukubali? Ni watu wangapi ambao leo wanaweza wakakubali kupelekwa jela kwa sababu ya kuenda kinyume na serikali? Hakuna kanisa yoyote ambaye leo haitasema ya kwamba serikali ikiiba wimbo, wewe iba hiyo hiyo. Iwe inadanganya, iba hiyo hiyo. Sikia. Hapa tunamzungumzia Yesu. Yesu kwa sababu ya mahubiri yake ya kukemea dhambi ambayo ilikuwa inafanywa na serikali ya wakati huo, basi Yesu alimaliziwa kupelekwa kwenye msalaba. Alimalizia kupelekwa kwenye msalaba. Na wakati Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake ambaye alikuwa anawaacha duniani, aliwaambia kama wamefanya mti mbichi namna hii, basi itakuwaje kwa mkavu? Wanafunzi wa Yesu wakajua ya kwamba kitu ambaye kinafuata baadaye ni mateso kwa wao wenyewe. Na ndio tunaona ya kwamba Yesu alikuwa anakaa nao, akawa anawaelezea, anawaambia msije mkawa na uoga wowote, kwa sababu nyinyi mtanenewa maneno baya kwa ajili ya jina langu. Kuna mateso ambayo mnayangoja, lakini muwe waaminifu, mshikilie imani na msije mkakubali imani ambayo ni ya kumtukana Mungu. Na muwe waaminifu mpaka mwisho wa dahari, na mtapata taji ya uzima. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba wanafunzi wa Yesu wakati walipokuwa wameachwa duniani walijua ya kwamba kuna mateso inayokuja. Hawa watu ambao wanateswa walikuwa wanateswa serikali kama haijui, basi serikali ilikuwa inatoa idhini, kwa sababu watu hawa wanaonekana kile ambacho wanahubiri kinaendana kinyume na serikali. Kwa sababu hakuna siku kanisa la Mungu litaoana na dunia. No, no more. Hakuna siku. Kwa sababu serikali, tumepata Yohana anasema ya kwamba wamepewa kiti cha enzi na shetani. Sasa unakojea waamue la kutukuza Mungu kweli? Unataka waamue ya kumwabudu Mungu kweli? Ni kugandamiza tu ibada za Mungu. Ni kugandamiza tu ibada za Mungu. Stefano alipigwa kwa mawe chini ya serikali ya Kirumi. Alipigwa kwa mawe chini ya serikali ya Kirumi. Hawa wanaitwa mashujaa wa imani, waliokufa kwa ushujaa, wakijua ya kwamba heri mtu ambaye anaua mwili na usije ukamuogopa, bali muogope yule anaweza kukuweka jehanamu, hutawahi patikana tena. Hakuna mtu aliye duniani anaweza kuwaua watu kifo cha milele, hakuna. Wale ambao wako duniani, awe ni serikali gani ama ni serikali gani, itatuua tu kifo cha kimwili, haitatuua kifo cha kiroho. Lakini serikali utakapoogopa ikuue kifo cha kimwili, basi itakuua kifo cha kiroho. Kwa sababu gani? Itakuwa wewe umeungana na serikali kwa kumtukana Mungu. Hebu angalia
Kile
sasa. Paulo wakati alipokuwa anahubiri, alikuwa anahubiri chini ya himaya ya Kirumi, na Roman walikuwa wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na walikuwa wanagandamiza ya kwamba watu wa Mungu waweze kufanya kulingana na uamuzi wao. Lakini Paulo alisimama kidete kama mtumishi wa Mungu, akahubiri yale ambayo ni ya kweli, wakamweka jela. Barua nyingi ambaye Paulo ameandika, ameandika akiwa jela. Ndiye anasema Paulo mfungwa wa Kristo. Ni watu wangapi ambao leo, ni Paulo wangapi ambao leo wako tayari kufungwa jela kwa ajili ya imani? Biblia inasema mtatiwa gerezani. Sasa wewe unataka nani atiwe gerezani? Sasa kama wewe ni Mkristo usiye tayari kutiwa gerezani kwa ajili ya kusimama katika pande ya Mungu.
Wewe unataka uende katika pande ya shetani kuangamiza Mungu, kuangamiza ibada ya Mungu. Paulo hakufanya hivyo, na aliweza kuwa katika hali mbaya, akawa anashikwa, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Na wakati alipotimiza huduma, basi Mungu ndiye alikubali, akapewa, akatiwa kwenye mikono ya wenye dhambi. Bado hawa ambaye ni Warumi wenye kupinga Mungu, serikali yenye kupinga Mungu, basi ndiyo akawekwa pale na akaweza kukatwa kichwa. Mashujaa wa imani waliweza kuwa wenye kushindania imani yao,
Kumwangamiza Paulo.
Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba akiwa jela Paulo wanamsema ya kwamba wewe ndugu yangu, acha kuhubiri kinyume na serikali, kwa sababu utakapohubiri kinyume na serikali watakuua. Paulo alimwandikia Timotheo barua akamwambia Timotheo, nimepiga vita vizuri vya imani na nimeona sasa muda wa kufa kwangu umekuja, kwa sababu Nero hataniachilia, Nero ataniua kwa sababu ninahubiri kinyume na sheria ya Kirumi ambaye ni ya kumkandamiza Mungu ama ibada ya Mungu. Basi alikuja akawekwa katika sehemu fulani hapa na akatolewa mashtaka. Mashtaka aliyotolewa, alitolewa mashtaka ya kwamba wewe unakuwa unahubiri kinyume na Roma, unahubiri kinyume na serikali ya Kirumi, basi kitu ambayo unatakikana ufanywe wewe ni ukatwe kichwa. Watu wangapi kama hawa wanapatikana katika nyakati za leo? Watu wangapi ambao wako tayari kwa ajili ya kuteswa kwa ajili ya imani? Watu wangapi? Hapa nashukuru ndugu zangu wengine ambao ni wa Pentekosto kutoka katika mji ule, sijui walikuwa wa wapi wale wa Pentekosto ambayo walisimama wakasema sisi tunaamini hii, tunaamini hii ambaye hatuwezi tukaacha. Ni sawa, maana ni imani yao, lakini Paulo naye
Against the majesty of Rome, die by the axe.
Umesikia?
Persons found guilty of treason against the majesty of Rome, die by the axe.
Umeonekana unahubiri kinyume na sheria ya Kirumi, sasa utauawa kwa kukatwa kwa shoka. Paulo akasema ya basi sina lingine, kwa sababu siwezi nikakubaliana mkufuru Mungu. Basi kuna ufufuo wa uzima kwa waliolala katika Yesu. Kuna ufufuo wa uzima kwa wale waliolala katika imani. Ndugu zangu, kuna mashujaa wa imani ambao wanangojea tarubeta ya Yesu ipigwe waweze kuamka makaburini. Watu wangapi ambao leo wanaishi chini ya jua wako tayari kutetea imani kiasi hiki? Leo utapata ya kwamba watu wanaodai ni wachungaji wakubwa wanakubaliana na maamuzi ya serikali, hata kama itaangamiza ibada ya Mungu kiasi gani, hawako tayari kukataa. Mungu anakupa ruhusa, kataa. Sio kila kitu ambayo serikali itakayoamua nayo nasema ni hivyo. Hata serikali kama itakuua wewe, utauliwa tu mwili huu. Kama serikali itakufunga bado, hata jela kuna watu wanafaa kuhubiriwa kule. Kwa nini leo hatuna mashujaa wa imani wenye kutetea imani bayana? Watu ambaye wanatumwa katika ile vikao, unapata ya kwamba wanagandamizwa pale pale tu, maamuzi inaondolewa, maamuzi inatolewa yenye kugandamiza ibada ya Mungu. Sasa angalia matokeo. Matokeo ni watoto kupata mimba za kupindukia, kwa sababu watu wamekosa nafasi ya Mungu. Nataka nikwambie, huu ndio unabii ambao unatimia na hautauzuia utimie, lakini watu wa Mungu watasimama. Watu wa Mungu hawataangamizwa na serikali, watasimama kivyao. Lakini wakati watu watakapooana na serikali, basi unajua ya kwamba hapo ndipo uangamizi wao unakujia hapo. Watu wa Mungu walikuwa waaminifu, walikuwa wenye kutetea imani yao. Kuna hizi viwanja ambavyo mpaka wa leo, hizi viwanja mpaka wa leo tukasema ya kwamba ni kuenda pale kwa ajili ya kuangalia, ziko watu ambao walienda na kinyume na serikali ya Rumi. Wewe unapata ya kwamba bibi yako amefungwa kwa mti, baadaye unapewa choka upigane na mnyama. Ndugu zangu, watu wa Mungu waliteswa kwa ajili ya imani, kwa sababu serikali ya dunia hii hakuna siku itafanya mapenzi ya Mungu, hakuna. Hata kama wanataja na midomo yao wanamjua Mungu, lakini ni wanafiki wakubwa. Kiti ambacho wanakalia wamepewa na yule joka.
If you like it or not, hiyo ndio ukweli. Lakini watu wengi wamenyamaza kwa sababu ya uoga. Wachungaji wengi wamenyamaza kwa sababu ya uoga, maana wanajua wakisema ngwe, polisi jioni, pingu, peleka jela. Na kwa sababu hataki hiyo, hawezi akasema. Anajua kweli ibada ya Mungu imekandamizwa, lakini hawezi akasema mateso itawapata watu wa Mungu. Yesu anasema ufalme wa Mungu tutauendea kwa njia ya mateso. Mateso, kama mateso haya machache unayaogopa, itakuwaje wakati mateso makubwa itakapokuja? Watu wa Mungu wamepitia hali ya mateso kwa sababu ya kuenda kinyume na serikali ambayo inaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama Shadraka, Meshaki na Abednego wangekubaliana na maamuzi ya serikali, hawangekuwa marafiki wa Mungu kamwe. Lakini Mungu aliwapigania wakati walipowekwa kwenye moto. Yesu alikuja na akawalinda. Kwa nini tusiamini Mungu wa Shadraka? Kwa nini tusiamini Mungu wa Abednego aliyewaokoa kwenye moto wa Nebukadneza? Walimjibu Nebukadneza ya kwamba hata kama wewe utatuua, Mungu wetu atatuokoa, na hata kama Mungu wetu atatuokoa, hatutainamia sanamu yako abadan. Watu wangapi kama hao leo wanapatikana? Watu wangapi? Watu wangapi kama leo wanapatikana? Watu wa Mungu wamepitia kwenye mateso kubwa. Watu wa Mungu wamepitia kwenye mateso kubwa kwa sababu ya serikali inayoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Watu wa Mungu wanavalishwa mavazi ya kondoo. Katika kitabu cha Ibrania 11:36 imeandika habari hizo. Watu wa Mungu wamepitia njia mbaya sana. Watu wa Mungu wamepitia mateso kubwa. Ni kwa sababu ya kusimama na imani yao kidete. Hebu sikia, ni vizuri kwa sababu hakuna haja ya kutukandamiza. Ni vizuri pia watu ambao wanaabudu Mungu wapewe nafasi yao ya kusema, lakini kwa sababu serikali inayoongoza dunia kwa saa hii imekalia kiti cha enzi cha shetani. Sasa nataka kuniambia itakuja ikuwe pande ya Mungu? Kamwe, hakuna siku. Na sasa kanisa na serikali zimeoana. Kanisa na serikali zimeoana, na vile kanisa na serikali vimeoana, basi wametengeneza ibada moja, wanatengeneza ibada moja. Ndio ibada hiyo moja ndio inaendelea kutengenezwa wakati huu wa corona, itatengenezwa kwa sababu ni unabii na ni lazima unabii huo utimie. Angalia mateso watu wa Mungu waliopitia kwa sababu ya kuenda kinyume na serikali. Maana serikali, Yohana aliona kitambo, wamepewa kiti cha enzi na yule joka, na katika midomo yao kunatoka tu makufuru, kumtukana Mungu tu. Hawana nafasi ya Mungu, hawana nafasi ya Mungu kamwe. Na watu wa makanisa, viongozi wa makanisa tayari washaoana na serikali. Serikali imeoana na dini, dini imeoana na serikali. Kwa hivyo serikali ambayo imekalia kiti cha enzi bado ndio imekalia kiti ya kanisa pale pale. Wa, hatari, hatari! Watu wa Mungu, changamkeni. Wakati wa wokovu wetu umekaribia. Sio saa za mchezo, ni saa za kufanya kazi ya Mungu usiku na mchana. Hata kama mikutano ya injili itafungwa, basi tuende nyumba kwa nyumba, maana pia nyumba kwa nyumba itafungwa. Kama makanisa itafungwa, tutumie njia ingine ambayo ni ya kufikia watu wa Mungu, maana ndiyo njia hiyo hiyo ambayo wanataka kuifunga. Umesikia wamesema hakuna ubatizo wa maji mengi kwa sababu kuna korona. Sasa watu ambao watakayeamini watabatizwa aje, wakati Biblia inasema ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka? Sasa wamezuia ubatizo mwenyewe. Sasa hati hakuna ubatizo, watu wakienda kwenye ibada masaa 2 tu, mikutano ya hadharani hamna, hakuna kupeleka injili, wakati Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkatangaze. Sasa hiyo kutangaza, serikali itafunga, serikali itafunga. Ndugu zangu, tunaishi katika siku za mwisho, siku za mwisho. Simama na imani yako, usije ukaiacha, kwa sababu kama wewe utaweza kuchukuliwa na hawa watu, basi umeangamia milele. Wamekuwa kiroho, spiritual death, one by one.
Wapendwa wa ndugu zangu, mahali popote mnaponisikiliza duniani, changamkeni, tufanye kazi ya Mungu, maana inaitwa wakati wa lala salama. Ndio unaona hata hatupati amani. Tumejaribu kuna kutafuta namna zozote za kuwafikia watu katika dunia hii. Angalia studio yetu hii, watu wanamiliki mamilioni, watu wanamiliki pesa nyingi, wanaodai ni watu wa Mungu, lakini hata studio hii imetulemea kwa sababu ya kukosa hela. Wakati watu wanadai ni Wakristo wenye kuweka mapesa zao kwenye akaunti, lakini hizo pesa zako one day one time utazimwaga kwa barabara, usitanunua, hazitanunua. Kwa sababu wakati unaokuja ni wakati wa hatari. Mahali tunapoelekea ni wakati wa hatari. Pesa zako hazitanunua, pesa zako hazitauza. Tumia pesa zako ziweze kumtumikia Mungu wakati huu. Ndugu zangu, wakati ambapo unapoambia watu leteni pesa zenu tutumikie Mungu, kwa sababu hakuna njia yoyote kwa wakati wa leo utaweza kuwafikia watu bila gharama zozote. Video kama hii, studio kama hii, tunahitaji TV yenye watu wanafuata mahubiri kwenye nyumba zao. Sasa itawezekanaje bila pesa? Na kama pesa hakuna, ndugu zangu, namna gani tutatumia? Watu wa Mungu wamepita kwenye mateso. Watu wa Mungu kwa sababu ya kukataana na maamuzi mabaya ya serikali, mwisho ni hiyo njia. Kwa nini kanisa la leo haliwezi likawa na mateso kama hawa? Kwa sababu wamekubaliana 100% na wenye dhambi. Serikali na kanisa, huwezi kujua kanisa, huwezi kujua serikali, maana kiti ya kanisa serikali ndio imekalia. Wa hatari, hatari. Tunaishi katika nyakati za hatari, wapendwa. Ndugu zangu, tumegharamika, tumekosa hata kitu ambaye tunaweza tukavaa, tumekosa hata kitu ambaye yani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mimi niko tayari hata kwa damu yangu mwenyewe kwa ajili ya imani, mimi niko tayari. Sikudanganyi, mimi nakwambia ukweli. Hata kama mimi ni kutoa uhai wangu, niko tayari kabisa kabisa, maana ninajionea kile kinachoendelea, lakini ninaona watu wengine wamefungwa macho ya kiroho, hawaoni. Ni kama Gehazi. Gehazi alikuwa anaona serikali tu ambayo imewazunguka, lakini hakuwa anaona serikali ya Mungu ambayo ilikuwa inawazunguka. Watu wangapi ambao leo wanaona majeshi ya serikali ya Uhuru? Watu wangapi ambao leo wanaona majeshi ya serikali ya dunia hii, lakini hawaoni serikali ya Mungu? Ndugu zangu, lazima tukubali kusimama katika njia ya kweli. Watu wa Mungu wamepitia mateso, watu wa Mungu wameuawa, watu wa Mungu waliteswa kwa sababu ya kusimama na imani. Lakini leo serikali kwa sababu iko na jera ikasema kitu ambaye ni cha kugandamiza ibada ya Mungu, wahubiri wote wanasema amen, serikali imehubiri. Sermon ya serikali ikiitwa mwito, dunia yote inakubali, kwa sababu watu wa Mungu na serikali wameoana. Ndugu zangu, ni sheria ambazo shetani anazowapea. Kazi ambayo inaenda saa hii ni ya kuwagandamiza ibada ya Mungu. Hiyo sikufichi. Hata wengine hawajui. Wengine hawajui. Watu wa Mungu kwa sababu ya kuenda kinyume na maamuzi ya serikali, angalia walipitia shida gani. Sasa wangapi ambao leo wanaishi duniani? Ndio naona saa hii leo tuko na mapasta ambao hawezi akakubali kabisa kuteseka kwa ajili ya imani. Hawezi. Anataka avae suti yake, anataka awe na gari yake nzuri, lakini kwa hizi njia ya mateso hawezi kubali kabisa, hawezi. Atimwambie sasa serikali imeamua kinyume na mapenzi ya Mungu, anakuambia we utakamatwa, we utawekwa jela. Kwani jela hawa watu waliouawa hawakuwa watu? Tena kwamba mimi ndiyo mtu sahihi. Mimi hata nikiuawa na serikali ya Uhuru niko tayari, nikifungwa na serikali ya Uhuru niko tayari. Sijasema korona hakuna, lakini maamuzi yao haiendani sawa sawa na ibada ya Mungu, haiendani sawa sawa. Mimi huwezi ukaniambia leo soko imejaa watu, watu wanaingia kwenye hoteli, wana sanitize, wanaenda na barakoa, alafu niambie watu hawatamwabudu Mungu kwa njia hiyo. Kwa nini sasa? Kwa nini sasa? Kama si maamuzi mabaya kwa ajili ya ile anayoongoza dunia, kuna mmoja. Wachana na serikali ya Kenya, wachana na Tanzania, wachana na Uganda. Kuna mmoja aliyewekwa na shetani anayeongoza hao wote. Ndiye huyu anawaletea hizo mambo yote hizo. Yeye ndiye anayeamua maamuzi hayo.
Inawezekana hata jioni nipate polisi, lakini hamna shida. Hakuna shida. Kwa sababu watu wa Mungu, hebu sikiliza hapo. Hawa watu wa Mungu,
Peace to the martyrs! Peace, peace to them. Take thy children, Lord. Numb their wounds, soften their pains. Give them strength, O Savior.
See that man!
Blessed are you, my children, who die in the name of Jesus. I say to you that this day you shall be with him in paradise. Here where Nero rules today, Christ shall rule forever.
Who is that man? I think he is their leader, a man called Peter. He escaped us before. But he's a crook.
watu wa Mungu walisimama kwenye imani. Lakini kwa sasa nataka nikuonyeshe kitu fulani. Na kitu fulani ambaye nataka nikuonyeshe ni kitu hii sasa.
Kwambia hivi.
Hapa ndipo maneno yote yako hapa. Hapa. Hapa ndiyo serikali na dini zimewania hapa. Wewe uje uniambie huyu kama si kiongozi wa serikali na dini, niambie kama si hivyo. Hapa ndipo maamuzi yote inapotoka. Na huyu ndiye amekalia kiti cha enzi cha shetani, si urongo. Hapa ndio kweli huko. Utabisha, utasema nini, lakini tuko katika unabii huu. Na ni kweli wale ambao walikuwa wanasema jana, sijui walikuwa wanaitwa wa Protestanti ama walikuwa wanajiita akina nani, walikuwa wanasema tunataka kurudishwa kwenye ibada moja. Ibada ya hapa ndio inataka irudishwe hapa. Watu wanatakikana hapa warudishwe. Ubatizo wa maji mengi wanataka kuukataa, watu wamwagiwe maji. Ubatizo kinyume na Mungu. Watu wanaenda kugandamizwa na kurudi katika ibada ya Babeli. Lakini viongozi wa makanisa wote wamelala, wote hawaoni, wamekubaliana na maamuzi yao. Lakini nataka nikwambie maamuzi haya sio maamuzi ya Mungu, ni maamuzi ya shetani. Kwa nini? Amekalia kiti cha shetani duniani. Tufanyeje tupate kupona? Ni wakati ambapo tutasimama kidete pande ya Mungu. Toeni mali zenu wakati huu tuweze kueneza injili hii. Toeni mali zenu ndugu zangu, kama ni TV hii ifunguke. Bwana ako na muda mfupi ambaye ametupea tuweze kuwafikia bado wasaa wasiochukia ujumbe huu. Wewe unataka kuniambia ujumbe huu kama ungekuwa kwenye TV ni watu wangapi ambao wangeukubali? Afadhali hata ungekuwa kwenye TV, pengine hata ningekujiwa na polisi, kwa sababu nimesema ukweli na si shida. Hakuna shida. Hakuna shida. Mungu wa mbinguni ndiye anayejua. Na Biblia ishaandika, mtatiwa gerezani, mtauawa kwa sababu ya jina langu. Biblia inasema ya kwamba si kumwamini Yesu tu, bali kuteswa kwa ajili yake. Kwa nini uogope kuteswa? Usiteswe kama muuaji, usiteswe kama mtu ambaye anawatukana watu, bali kwa sababu ya ukweli mtukuze Mungu katika jina hilo. Ndugu yangu, kuna ufufuo. Na wale ambao walikubaliana na maamuzi mabaya ya serikali ya kumtukana Mungu hawana nafasi katika ufufuo wa kwanza. Hawana nafasi. Lakini wale ambao wamesimama kidete, wakasimamia ukweli bayana, wana ufufuo wa kwanza ambaye hawa watu wataangamia na kukula meno. Ndugu zangu, nataka niseme ya kwamba mimi kama Francis Dasha nimeamua kusema ukweli huo vile ulivyo, kama vile nilivyosema jana tabia baya za Muhammad bayana, nimeweka kwenye YouTube, utaona pale. Na ninataka niweze kuingia katika manabii wa uongo. Manabii wa uongo ambaye saa hii wako na wafuasi wengi ambao hawawezi wakafikisha hata mtu mmoja kwa Mungu. Wacha tuweze kuomba tumalizie pale. Mungu wa mbinguni awabariki mahali popote mlipo duniani. Endeleeni kuombea kazi ya Mungu. Endeleeni kusupport ministry hii, maana ministry hii inahitaji msaada wenu. Pesa zako ambazo uko nazo, ndugu yangu, siku ya leo tumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hata kama utaona ni vibaya ama utaona si vizuri kuleta pande hii, Basi tafuta namna utakavyotumikia Mungu. Lakini hapa studio hii inawahitaji sana kwa sababu ya kulipa serikali waweze kutupea station yetu ambayo haitakuwa na kazi ingine, ni injili peke yake, tena injili piwa, na itakuwa inapeperushwa moja kwa moja. Kama watafunga baadaye sijui, lakini mimi kile ninataka nikwambie asubuhi ya leo, jiunge nasi tuhubiri injili hii. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, asubuhi hii tuna kila jambo la kulisifu na kuliinua jina lako Bwana, kwa sababu wewe ndiye msaada wetu mpaka tumefika wakati huu. Umetujalia kuona siku ingine tena Bwana, tunaomba ya kwamba uweze kutujalia kulisifu na kuliinua jina lako. Mibaraka yote ambayo umetukirimia Bwana, tunaomba utupe moyo kwa ajili ya kujitoa kikamilifu kwa ajili ya kazi yako. Shetani ameinuka kinyume na mapenzi yako. Shetani ameinuka kinyume na ibada yako. Lakini Bwana, tunaomba ya kwamba utushindanie wakati huu mgumu ambao serikali na kanisa zimeungana pamoja. Unabii wako ambao ulitumia manabii wako watakatifu unatimia moja kwa moja. Lakini Bwana, naomba ya kwamba uwafungue macho watumishi wako ambao wamefungwa macho na yule mwovu shetani, waweze kuona ya kwamba tunaishi katika wakati wa mwisho na wakati wa hatari ambao tunahitajika kuweza kutoa miguu kwa ngonia kwa ajili ya kuingia katika shamba lako. Shamba lako kuna mavuno, lakini watendakazi ni wachache. Angalia namna ambavyo kanisa lako limevamiwa na mikora. Angalia kanisa lako vile limevamiwa na matapeli. Bwana, kazi yako Bwana imegandamizwa. Tunaomba uweze kuingilia kati Mungu, kwa maana ni kazi yako, sio yetu sisi. Ninaomba kwa niaba ya wale ambao wanajitolea kikamilifu kwa ajili ya kusupport ministry hii na ministry zote ambazo Bwana zinapeleka ujumbe wa malaika watatu siku za kufunga historia ya ulimwengu huu. Bwana wabariki, wainue, wafungulie njia na milango katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya wale Bwana wanaoliita jina lako sehemu fulani ambazo hazina amani, sehemu ambayo Bwana hawawezi wakalitaja jina lako, uweze kuwaonekania, uweze kuwabariki, kuwalinda. Bwana wa mbingu, jina lako liweze kutukuzwa. Tunakataana na mapenzi ya shetani kwa ajili ya kutuangamiza maisha yetu, kwa ajili ya kusema ukweli bayana. Lakini kama Bwana utakao kuwa umekubalia tuweze kupitia kikombe hicho, Bwana jina lako liweze kutukuzwa. Ninaomba kwa ajili ya wahubiri ambao Bwana unawatumia wakati huu wa mwisho, waongezee nguvu za mbinguni ili waweze kufanya kazi yako usiku na mchana, maana hatuna muda. Bwana wa mbingu, tunaomba kwa ajili ya serikali ya Kenya, kuanzia rais wetu Uhuru Kenyatta. Bwana uweze kumfungua macho yake ya kiroho, aweze kuona namna anavyohitajika, aweze kukutumikia. Bwana aweze kuona namna ambavyo shetani anaenda kinyume na mapenzi yako, ili Bwana aweze kulitukuza na kulinua jina lako pamoja nasi. Naomba Bwana malaika wako watakatifu, Roho wako Mtakatifu ambaye anaokoa watu wako, aweze kunena na viongozi, waweze kuona namna ambavyo tunahitajika kuja kwako na kukibiria kwako kuliko kukibiria kwa wanadamu. Maamuzi ambayo yanatolewa Bwana, tunaomba iweze kuwa ni maamuzi mazuri ambayo yanalitukuza na kulinua jina lako. Siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako kila mmoja Bwana ambaye ameweza kuamka kwenye kitanda kwa ajili ya kwenda shughuli mbalimbali kutafuta mkate wake wa kila siku, tunaomba afanikiwe kupitia kwa jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa waliokaa kwenye mahospitali, waliogojeka korona kwenye vitanda vya hospitali, Bwana uwaponye katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa ajili ya wajane, mayatima, wale ambao wanapitia shida mbalimbali, wafariji waonekanie Bwana kuwa msaada wao na mtetezi wao. Mahali popote wanaponyanyazwa, Bwana watetee ili jina lako liweze kutukuzwa. Tunaomba kwa ajili ya kanisa lako duniani Bwana, washiriki ambao wanaona namna ambavyo dunia inavyoendelea, wanavyojitoa kwa ajili ya kukutumikia, wabariki na uwainue.
Jina lako liweze kutukuzwa. Bariki kila mmoja anayenisikiliza, bariki kila mmoja atakayenisikiliza mahali popote duniani. Wale watakaojitoa kwa ajili ya kazi yako wasipungukiwe Bwana, bali mifuko yao Bwana uiongezee maradufu, maana sijawahi kusikia yoyote aliyejitoa kwako amepungukiwa. Wabariki, wainue na utulinde mpaka mwisho wa dahari. Shetani mwovu Ibilisi pamoja na jamaa zake zote tunatangaza ziweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu, kuwa pamoja nasi, tulinde na ututunze, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mungu wa mbingu awabariki, muweze kuwa na siku njema yenye mibaraka. Asanteni.